Ni mwanzo mzuri kwa kikosi chetu ambacho tumekisajili, asilimia kubwa wameingia dirisha dogo, lakini wameanza kuonyesha performance nzuri, japo kimataifa tume lose. Tukubaliane kwamba kimataifa tume lose kupitia labda viongozi wetu wameleta uzembe mpaka tume lose kiasi hichi. Lakini hapa tulipokuwepo sasa hivi tumshukuru Mungu, tuendelee kwa vizuri. Naam.
Umesema kwamba pengine viongozi wamedelay, pengine viongozi wamefeli wapi hasa? Ma hapa kati tumeona kuna vitu ambavyo vimetokea baina yenu nyinyi mashabiki na viongozi. Pengine kwa sasa hali ikoje kati yenu nyinyi na viongozi?
Sisi na viongozi bado kwa watu wengine bado tuko tofauti, matabaka tofauti tofauti. Mwingine anamhitaji Mangungu, mwingine hamuhitaji Mangungu, mwingine hamuhitaji Mo. Kama mimi kama Sako Simba, Mo ndio chanzo cha kutufelisha sisi. Yaani Mo ndio chanzo cha kutufelisha sisi tusiende robo finali kisha tumuone Mangungu mbaya na Mangungu tumtimue. Sasa hizo kampeni zake zimefeli, na sisi kwamba tunasema kwamba zimefeli kwa sisi ambao twenye akili ambao tunajua kampeni za Mo kufanya jambo kama lile kwamba sisi tumuone Mangungu mbaya, hizo kampeni zimefeli.
Kwani Mo alikuwa na kampeni ambayo ilikuwa inawashawishi nyinyi kumuona mwenyekiti wenu ni mbaya?
Ndivyo, kwa sababu anaendesha mitandaoni, yani anaendesha kisiasa, yani timu ifanye vibaya, sawa, lawama tumwangushie nani?
Kampeni alikuwa anaiendeshea wapi?
Mangungu, sawa. Na Mangungu kwamba alishaandaliwa bomu kwamba timu isifike robo finali, tumwangushie lawama mashabiki tuchachamae, kisha tukamtimue Mangungu kwa udi na uvumba. Sasa hilo amefeli kwa sababu sisi tuna akili, tunajua kumchunguza mtu yukoje na mpaka tumefikia kuko vipi. Kwa hiyo tumelingamua hilo mapema. Kwa hiyo sisi wenyewe, mimi kama Sako Simba simuhitaji kabisa, yani kwenye engo yangu mimi au kwenye ufahamu wangu mimi simuhitaji kabisa Mo aendelee kuiongoza Simba, kwa sababu akiendelea kuiongoza Simba Mo itatufelisha zaidi na zaidi. Yani hapa tulipofeli, msimu unaokuja kama Mo hajaachia timu kwa masaa 72 aliyopewa, Masaa 72 aliyopewa, mimi bado naongeza ya kwangu.
Si alishapita?
Mimi namwambia ndani ya wiki moja au ndani ya wiki mbili ajiandae kukusanya vilago vyake aweze kuiachia timu. Hakuna anamdai nani? Alio saini ndio ataenda kulipa hiyo pesa. Ila mimi ninavyoamini kwamba Mangungu mwenyekiti wetu wa wanachama hawezi kusaini ujinga kama huo. Akasaini, asaini anaidai Simba, anaidai nini? Yeye ni mwekezaji au ni mkopeshaji? Yeye ana benki gani anayekopesha timu? Atuambie benki aliyokuwa nayo ameifungua pale Simba kwa ajili ya kuzikopesha timu. Bwana, kwa nini asikopeshe timu zingine, aikopeshe Simba tu? Kwa hiyo sisi tunamwambia kwamba mwekezaji kama ni mwekezaji usimame kwenye uwekezaji, lakini sio kwenye mikopo kuikopesha Simba. Hiyo sisi hatutaki. Kama unasimama kwenye uwekezaji, simama kwenye uwekezaji. Kama unasimama kwenye mikopo kukopesha nani klabu pesa ili iendeshe timu, aendelee afungue benki awe anakopesha ili aendeleze timu, na asikopeshe Simba tu, akopeshe timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu hapa Tanzania.
Shukrani.
Asante sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.